إلهي يا إلهي جب ندائي بأويس عافنا من كل داء. بسم الله الرحمن الرحيم. Kurasa rakam ya pili. Alhamdulillahi alladhi, kitabu ni muqaddima, almuqaddimatu alhadramiya fi fiqhi as-sada ash-shafi'iyya. Naam, madhahib kuwa arbaa ni mapito ya sheria. Sasa kitabu hichi majali yake shar'i limadhhabi al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Alhamdulillah, maamukizi mema ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, sifa njema zake, alladhi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye faradha alaina, amefaradhisha juu yetu, kafaradhisha juu yetu taalluma, kujifunza sharai al-Islam, sheria za Uislamu. Ni faradhi mtu ajifunze sheria za Uislamu wa maarifa na kufahamu sahihi almuamala, uzuri wa kutenda kazi, uzuri wa kutenda kazi, yani uzuri wa kufanyia kazi matendo mbalimbali sahihi, na kujua usahihi wa muamala wa kutenda kazi, wa fasidiha, na mabaya yake, kwamba unafanya jambo unatengeneza, lakini pia kinyume chake ni kutotengeneza, ndio mafasidiha. Naam, linaarifi alhalala, ili litaarifi alhalala, ili upate kujua halali, walharami, na kujua haramu. Mwenyezi Mungu ndiyo huyu ambaye jaala maala, amejalia mafikio, man alima dhalika, aliyejua sheria, wa amila bihi, kisha akaifanyia kazi. Ishu si kuijua sheria, kuifanyia kazi. Amejalia nini? Ndiyo alkhuluda, jaala maala alkhuluda, ilikuwa hivyo iandikwe, lakini jumlatul i'tiradhi ikaingia man tena ikawa shamil alima mudhari dhalika, ishara hiyo ambayo inarudi sawa, inarudi ilal ba'id. Tulitoka huko ni ilmu sharia, ndo dhalika. Wa amila bihi, alhau yaudu ila ilmi sharia, sawa. Alkhuluda fi dari assalam, kisha kajalia mafikio ya mtu anayefanya anayejua elimu kisha kaifanyia kazi. Alkhuluda ni kukaa milele, fi dari salami, katika nyumba yenye amani, anakusudia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake wajala maswira, mafikio mabaya. Ukisema maala, mafikio mazuri, maswira ni mafikio mabaya. Man khalafahu, yule anayekwenda kinyume na sheria, wa asahu, na kisha akamwasi Mwenyezi Mungu, nini kajalia? Dara al-intiqam. Ilikuwa wajala masira dara al-intiqam man khalafahu wa asahu. Angalia jumlatul i'tiradhi katika taraka ya maana hapa ilivyokapangika. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, na nashuhudia kuna Mola ambaye anapaswa hasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, hana mshirika. Lahul mannan, yeye ndio mwenye neema, bini'amil jisami, kwa kuneemesha neema za miili, neema za mtu kuwa na afya. Washhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia hakika Bwana Mtume Muhammad mja wake na ni mjumbe wake. Almabuthu, aliotumwa rahma, kuwa ni rehma lilanami, kwa ulimwengu, sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi albarara, na juu hali zake na masahaba albararatil kirami, sawa, viumbe vilivyo vitakasifu. Barara ni barra, barara kizuri, alkirami kitakasifu. Kwa hiyo viumbe vilivyo vizuri vitakasifu, hawa ndio maswahaba. Tunaona ni maswahaba hapo eh? Takmili maswahaba albarara, viumbe watukufu, alkirami watakasifu.
Wa ba'du fahadha mukhtasar, huu ni ufupisho. La budda likulli muslimin min maarifati, lazima kila Muislamu au fahamu muktasari huu au maarifati mithlihi, au ajue mfano wake. Fayataayanu alihtimamu bihi, panaonekana umuhimu wa kupupia elimu hiyo. Tena sawa, ishaatuhu, katika namna ya kuiendeleza. Ishaa ni kama vile unavyoona kueneza, yani unatakiwa uiendeleze, usosome leo kesho nimechoka, mbona elimu ngumu? Ishaa, kuendeleza. Kwa hiyo inaainishwa ihtimamu bihi, mtu kuwa na pupa na kuiendeleza elimu hii. Fa asalullah alkarim, namwomba Mwenyezi Mungu mkarim, an yanfaa bihi, anufaishe elimu hiyo, ejaala jamii, na ajalie kukusanya elimu hii, lahu khalisan, iwe ni yenye kuitakasa Allah subhana dhati liwajhihi alkarim, kwa dhati yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Naam, inshallah ni mukaddima, tuje tuondoke na kitabu Tahara.